Kwa mantiki hiyo unaweza kuishi nyumba moja na Muislamu.
Sana, sio tu kuishi naye, hata ukaa naye chumba kimoja. Sio nyumba moja, hata chumba kimoja. Huyu si mwanadamu, thamani yake iko pale pale. Mambo ya imani na thamani ya mtu vitu viwili tofauti. Machoni pa Mungu ana thamani. Hizi dini zimeletwa na watu. Sisi tuna thamani machoni pa Mungu. Na dini unapewa na watu ukizaliwa. Huzaliwi na dini, unazaliwa mtu, mwanadamu mwenye thamani. Baba yako akiwa Muislamu unakuwa Muislamu, baba yako akiwa Mkristo unakuwa Mkristo automatically. Yaani huzaliwi hivi, hata kabila unapewa. Asikudharau mtu kwa dini, wana thamani. Ila kwenye kuishi pamoja hilo jambo lingine. Lakini kwamba mimi naishi na Muislamu nyumba moja, mbona sisi tulikaa nao na kuzikiri tumezikiri. Mimi sio kukaa nao tu. Mimi nimezikiri, mimi nimeimba kaswida, mimi nimeswali msikitini na kina Sheikh Ashir Hemedi, mkwe wake Sheikh Idrisa ule Vikuge. Sheikh Ashir Hemedi, mkwe wake Sheikh Idrisa alikuwa sharifu msikiti wa Tambaza. Mimi nimeimba kaswida aijana iwanaimu asa dulima. Hao ni watu wa thamani machoni pa Mungu, ni ndugu zetu sisi Waswahili huku Afrika. Sisi koo zinaingiliana, mwingine Muislamu, mwingine Mkristo, wote ndugu. Ndio maana mkianzisha mambo ya kidini tutauana wenyewe. Mambo ya kidini ni ya kijinga hujui. Mimi mjomba wangu anakuwa Muislamu, mama Mkristo, unaona? Dini tumeletewa hizi. Ukoo mmoja wao Wakristo au Waislamu wote ndugu. Mimi na kaka zangu kule Tabata Waislamu na naenda. Kwa hiyo si wabagui kwenye mambo ya kuishi familia mke na mume, hilo swala lingine. Lakini mambo ya maisha ya kawaida haya, lolo, mbona tunaishi maduka mengi Kariakoo kule, baadhi ya maduka ya ndugu zetu wa imani nyingi na tunanunua. Huwezi kusema mimi nataka duka la Mkristo, itakuchwea.